Akiahirisha mkutano wa tisa kikao cha kwanza cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinachofanyika hapa mjini Dodoma, Mheshimiwa Anna Makinda amesema kutokana na kutokuenea kwa kolam ambayo inahitajika ili kuweza kupitisha azimio hilo, ameliamua kuliahirisha mpaka hapo Oktoba 31 mwaka huu.
Quorum kweli haitoshi. Maelezo mengine hayana msingi kwa sababu kamati inayohusika ndiyo yenye mamlaka ya kumwandikia spika kwamba tumepitia taarifa yetu hii na tumekubali kwamba tumeipitisha na ingie katika bunge. Kamati ya uongozi jana imefanyia kazi sana masuala yote haya, kati huu hautoshi kupitisha hoja hii sasa. Kwa hiyo tutakapokutanika hapa tutawahoji tu wanaoafiki basi, lakini sio hayo mengine ulioeleza.
Aidha, baadhi ya wabunge wameonyeshwa kuwa na wasiwasi na kuridhiwa kwa mkataba huo kwa madai ya kwamba unaweza ukasababisha Tanzania kushindwa kutekeleza mikakati yake ya kujikwamua kiuchumi na kujikuta ikipangiwa namna ya kuweza kutumia rasilimali zake.
Mimi Mheshimiwa Spika, wasiwasi wangu niliokuwa nao isije ikawa kuridhia kwa mkataba huu ikaja kuwa Tanzania ikashindwa kutekeleza mikakati yake ya kiuchumi, ikajikuta Tanzania kwamba inapangiwa mambo kama gesi yenu mtumie vipi. Hii utakuwa msiba mkubwa sana kwa Watanzania.
Lazima tunapofanya marekebisho ya mkataba tuweze kuwa na mfumo endelevu zaidi, miradi inayofuata iweze kutekelezwa kwa ufanisi ili kuweza kuwa na thamani ya fedha.
Awali akiwasilisha azimio hilo, Waziri wa Fedha na Uchumi Mheshimiwa William Mgimwa amesema kuridhiwa kwa azimio la Bunge la marekebisho ya pili ya mkataba wa ushirikiano kati ya jumuiya ya nchi za Ulaya pamoja na nchi wanachama wa Umoja wa Nchi za Afrika, Caribbean na Pasifiki zitailetea Tanzania mafanikio makubwa.
Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2008 mpaka 2013, misaada kutoka Jumuiya ya Nchi za Ulaya imeelekezwa kwenye maeneo ambayo Tanzania ilishiriki kuyaainisha katika mpango wa 10 wa mfuko wa maendeleo wa Jumuiya ya Nchi za Ulaya, yani European Development Fund number 9, number 10. Kiasi cha euro milioni 505 zimetengwa kwa ajili ya misaada ya kibajeti, yani General Budget Support, kugharamia utekelezaji mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini, kwa kifupi MKUKUTA.
Toka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.